Wakaazi wa eneo la Mkokoni katika eneo bunge la Lamu Mashariki wanakadiria hasara ya mazao yao ya matikiti maji wanayosema yanaharibika kutokana na uhaba wa soko.
Wanadai kuwa wanalazimika kutafuta soko maeneo yaliyo nje ya kisiwa hicho ili kupata biashara. Rahma Rashid anatueleza zaidi kutoka huko.
Mkokoni, kijiji kinachopakana na nchi ya Somalia, wenyeji wengi hapa wanajihusisha na kilimo cha matikiti maji. Matikiti maji haya yanapokomaa hulazimika kuyasafirisha soko la kisiwa cha Amu umbali wa zaidi ya saa 12 kwa boti, huku wakigharamika zaidi ya shilingi 30,000 fedha za usafiri.
Sisi tuna biashara Somalia inataka, hatuna ruhusa ya kupita mpaka. Sasa tunaona maajabu, marungi anatoka Meru anaenda Somalia, na sisi hapa wananchi wa Kenya tuna biashara zinaozea. Piga picha mpaka kila mahali muone tafadhali, zinaozea hapa. Umaskini pale pale, chwavuna chwalima chwavuna, lakini biashara haina market yoyote. Safirisha peleke Lamu boti shilingi 20,000 30,000, utapata nini? Maskini huwa hana mpangilio yoyote.
Tuko karibu sana na mpaka wa Somalia, ni kama tuseme haifiki lisali moja huwa umeingia Somalia. Lakini wale wanunuzi wanakuja wananunua hizi melon, wanabidi wachukue gharamika, wachukue boti, na inachukua kama saa 10, 11.
Boti zinazosafirisha mizigo na abiria kuelekea Mkokoni ndizo zinazotumika kusafirisha matikiti maji hadi kisiwa cha Amu. Boti hizi husafiri kwa juma mara moja eneo hilo, na kwa anayetaka kukodisha boti ili kusafirisha mazao yake kufika sokoni ni sharti awe na shilingi zaidi ya 60,000 kwa safari moja.
Changamoto kubwa sana hapa ni maboti, juu ile bei tunapata iko juu sana. Kama hatuna boti zetu tunakodisha kuanzia 70,000, la tukipata ya abiria ndio tunakuwa bei yake iko nafuu.
Wenyeji Mkokoni wameshinikiza serikali kufungua mpaka wa Kenya Somalia au kuboresha usalama wa barabara ya Mkokoni Basuba Hindi ili kuwarahisishia usafiri wa kufika sokoni kwa gharama ya chini. Barabara ya Mkokoni Hindi kwa muda sasa imekuwa haitumiki kikamilifu kutokana na vilipuzi ambavyo vimekuwa vikitegwa barabarani mara kwa mara na wanamgambo wa Al-Shabaab.
Kama boda iko wazi, tungekuwa na nafuu sana, kwa sababu tungeweza kuenda kuuza kama Kiamboni, Ras Kiamboni ambayo ni Somalia. Tungeweza pia vile vile kupitisha barabara juu ya kwenda Mokowe, Hindi Mokowe, ile barabara juu. So tungeuza nyingi sana na wakulima wangeweza kupata nafueni na kuweza kulipa karo za shule kwa wanafunzi.
Kama tuko na soko ambao kwamba tunaweza kulifikia kwa karibu, namaanisha kwamba barabara iwe sawa, ambayo itaruhusu wale wabadhazi au wale wanunuzi wa melon waje moja kwa moja kutoka Mokowe mpaka Mkokoni, wapakie kwa matraki yao waende, hiyo gharama itakuwa kidogo. Ama barabara iwe wazi, boda iwe wazi, tupeleke Somalia, maanake ni karibu na sisi.
Ni mwendo wa dakika 30 wenyeji Mkokoni, kijiji kilichoko Kiunga, kutoka Kiunga kufika Ras Kiamboni, eneo lililoko nchini Somalia, ili kuwasilisha melon zao kuziuza. Lakini wenyeji Mkokoni kwa sasa wanalazimika kutumia zaidi ya masaa 20 kufika eneo la Amu kuuza bidhaa zao. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.